Wanangu. Nawaona. Wasema kama mmepoa, tatizo nini sasa mwanangu?
Mwanangu sijagusa
Haujagusa mpaka sasa hivi. Sema nacho wakubali nyie. Nyie vichwa vyenu vina akili.
Si ndio mwanangu?
Yaani unasikia wengine vichwa vyao ni vizibo vya shingo tu, ila nyie na wakubali kinoma. Sasa sikia. Twende kule kule au pale nani pale chini?
Mwanangu ni one chicheche fasi ya duansi.
Pale hivi. Oh, mshama. Na leo nimejaa kinoma. Yaani hali leo mtanani.
Karibuni wanangu.
Chiku.
Mimi hapa.
Chiku ni aje?
Shwari kabisa.
Chiku leo.
Karibuni. Yaani leo nimejaza vyote.
Usituambie leo umejaza. Mwanangu leo umejitahidi.
Bangi, bia, nini, vipo vyote. Ni nyie tu.
Kwenye bangi punguza kelele.
Kwanza subiri kwanza, subiri, subiri, subiri.
Changu leo nitakupa hata ila soda.
Changu kwanza, changu kwanza.
Nitakuongezea hata ila soda.
Oh, toa.
Acheni story. Changu kwanza. Enjoy, enjoy.
Shika mama.
Mama nikee yote hapa nje.
Oh, pusha.
Oh, hii yangu.
Usigomele sasa.
We nani? We. Sikia sasa.
Nani? Eh?
Nanili wewe.
Wapi?
Sikia, niinue basi. Mbona sasa nyie.
Wewe vipi wewe?
Sikia, huyu anakwao huyu.
Kwa
Sio mtanganjia kama wewe.
Mwanangu.
Afu wewe si una wazazi? Si una wazazi wewe? Si una wazazi?
Oh, mwanangu.
Na ana
Acha aende wewe naye.
Mwanangu.
wabisha hodi basi na wewe bisha hodi na mpaka unanilia.
Oh, mama. Mama.
Mwambie afanye chako.
Mama, kuna watu wanaita huko nje.
Abe. Hey, nani tena jamani? Ha, mwanangu Nyaki, kitu gani kimekutokea? Mbona umekuwa hivi lakini we mtoto?
Mama. Mama.
Unanitaka nini lakini?
Acha zako mama.
Oh, mme wangu, mme wangu jamani.
Naam.
Sijui mtoto kafanyaje, sielewi.
Mtoto gani tena?
Nyaki, mme wangu jamani.
We, kaa mbali.
Baba.
Mme wangu jamani.
Tulia, tulia.
Mme wangu sasa sikiliza.
Baba acha zako bwana.
Mme
Nimesema tulia.
Acha zako baba.
wangu jamani.
Hivi mnanijua vizuri? Wewe ni mtoto wangu kweli wewe?
Mme wangu jamani, mme wangu ni mwanayetu.
Mtoto wangu kweli wewe? Hebu toka, sina mtoto wa namna hiyo mimi.
Mme wangu jamani, ni mwanetu.
Mtoto nalewa anakuja nyumbani. Nimesema sina mtoto wa namna hiyo.
Oh, mme wangu, mme wangu, mme wangu jamani, msamehe.
Nimesema sielewi. Hebu toka. Usinitanie.
We vipi tena?
Mwanangu amenizingua huko nyumbani asi.
Neno litasimama, neno litasimama,
Wanakuzinguaje tena
Tunawaza.
mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
wewe nanili?
Neno,
Mwanangu naisikia hiyo?
Hamna kwenda, siwezi kwenda kanisani hata watu wafanye.
neno, neno, neno.
Mimi sinakuambia mwanangu. Nakuambia mwanangu.
Na walevi watapita, na wachawi watapita, na waganga watapita, lakini neno litasimama. Thank you Lord. Jesus Christ.
Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mungu kwa kuleta watu Tunasema asante Bwana. Mtakatifu watakatifu, tazama huyu mtu tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, damu yako tazama ikamfunike mfalme wa amani.
Waleteni hao vijana mbele hapa. Hey, Shaddai, Jehova Shammah, huyo Mungu tupae nguvu na uweza wa kushinda zaidi ya kushinda.
Tunasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, unastahili kupewa sifa, utukufu na heshima mbele zako Bwana. Tazama huyu kijana tunamweka mikononi mwako Bwana, mpokee na kumlinda mfalme wa amani.
Jehova Shammah, Mungu mtakatifu, ukamponye huyu kijana akabadilike.
Damu yako tazama ikazidi kutembea pamoja nasi.
Jehova Shammah, mtakase kijana huyu akapate kukombolewa tena. Thank you Lord.
Asante. Asante.
Tumefika mwisho wa ibada yetu. Leo ilikuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu na kuomba. Tutakapokuwa tunatoka, mama mchungaji, na kuomba utaongozana na kijana na binti huyu, nawe kijana utanifuata, tuenende kwa amani ya Bwana.
Asante. Binti yangu, unaendeleaje?
Abe mama. Oje mama.
Uko salama? Naamini Mungu amekufungua.
Amina.
Hebu unaweza ukanielezea kidogo kwamba ilikuwaje mpaka ukafikia hiki kipindi mpaka umeanza kutumia bangi, unalewa, shida nini mwanangu? Unajua wewe ni mtoto mzuri sana na kiona kitu ndani yako.
Ndio mama.
Hebu unaweza ukanielezea tu kidogo ilikuwaje? Naweza nikakusaidia.
Mama, mimi nimefukuzwa nyumbani, sina pa kuelekea.
Umefukuza shida nini?
Uvutaji wa bangi mama.
Uko tayari kuacha mwanangu?
Amina mama, amina mama.
Uko tayari?
Amina.
Nitakubadilishia maisha mwanangu, usijali.
Amina mama, amina mama.
Haya, usijali. Tunaweza tukaenda nyumbani kwa mamako.
Amenifukuza mama.
Usijali ile swala dogo, mimi namwamini Mungu yupo. Naamini katika hili tutaenda, nitaongea naye. Mimi najua namna kuongea naye.
Amina mama.
Haya, twende.
Nimesema sitaki kuelewa.
Ah, mume wangu jamani.
Haiwezekani mtoto nimemzaa mwenyewe.
Nimeshamkumbuka mwanangu.
Nimesema sitaki kuelewa.
Nimemkumbuka mtoto wangu jamani, mume wangu. Naomba arudi.
Hodi.
Hivi utaondoka na wewe mama?
Si ameshaomba msamaha jamani, mume wangu.
Hodi.
Ah, karibu. Yo jamani mwanangu Nyaki.
Asante.
Shikamoo mama, shikamoo mama.
Mama mchungaji jamani, asante kuniletea mtoto wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina mama.
Uko salama?
Niko salama kabisa mama yangu.
Hamjambo.
Tujambo. Hey, jamani mwanangu.
Ni
Mama, nimekumisi sana mama.
Asante mume wangu.
Naam.
Mume wangu lakini wewe mstaarabu.
Aha.
Mtoto karudi jamani, mpokee Nyaki.
Mtoto gani tena? Si nimemfukuza yule.
Jamani baba Nyaki.
Twende, twende, twende.
Baba Nyaki mpokee
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
mtoto.
Shikamoo baba.
Baba.
Tulia na Bwana asifiwe kwanza, tulia. Umekuja kufanyaje kwangu?
Samani, nina mazungumzo.
Nyaki.
Umeanzaje kuvuka mpaka pale kuingia hapa?
Samahani, nina mazungumzo kidogo na wewe.
Banyaki jamani.
Hivi nyewe mnanijua vizuri? Nimesema simtaki huyu mtoto.
Sikiliza.
Banyaki.
Hapana, hapana.
Sasa nisubirieni hapo.
Huyu ni mwanao na ni damu yako.
Nisubirieni nakuja.
Mume wangu jamani.
Nisubirieni nakuja.
Hapana, huwezi.
Mume wangu sikiliza.
Unasemaje wewe? Eh?
Mume wangu jamani, au ni wageni?
Muje tena hapa.
Mume wangu lakini au ni wageni?
Ala, mnanichezea akili zangu mimi?
Au mtaki mtoto tena mume wangu?
Tulia wewe, nitakufukuza tena kwenu Malawi huko.
Mume wangu. Hapana. Mume wangu.
Mme wangu. Yaani kuna hela anadaiwa na kijumbe hapa.
Nini?
Kuna hela anadaiwa na kijumbe.
Hela na kijumbe ndo nani?
Si michezo yetu hii bwana. Alafu kuna yani mfanyakazi Precious anachoka. Si unavyojua kama mwenye nachoka yani tungepata mfanyakazi.
Kijumbe, michezo, mfanyakazi, lipi la kwanza?
Vyote vyote vya kwanza. Yaani hapa tupate mfanyakazi. Hii nyumba kubwa kama unavyoiona. Kusafisha mwenyewe nashindwa. Nipike chakula cha mchana, chakula cha asubuhi, chakula cha usiku, wewe kuweza? Yaani nifanyie yani tutafute mfanyakazi.
Ah, sasa wewe si ndo majukumu yako kwanza, kwa nini uliolewa?
Ukunioa kunileta kwa mahali gani uliotoa?
Hiyo ndio shida yako.
Usinichanganye.
Hii ndio shida ya kuoa Wazalamu.
Binti yangu mzuri.
Haya sawa.
Ndio mama.
Vipi, unaendeleaje?
Niko endelee vizuri mama.
Hivi unaweza ukajishughulisha na kitu chochote kile au na kazi gani?
Mama, simu inaita.
Ndio mama, nitajishughulisha kwa chochote.
Kwa chochote. Naweza nikakutafutia kazi?
Ndio mama.
Basi na rafiki yangu hapa, ngoja nimpigie.
Ndio.
Afu then ndio najua pale unaweza ukapata kazi, usijali.
Asante mama.
Sawa. Tri, tri. Tri, tri.
Mama, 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 simu inaita.
Tri, tri. Tri, tri.
Mama mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Naendeleaje?
Tunaendelea vizuri mama, Mungu ni mwaminifu.
Familia mjambo?
Hatujambo, wazima kabisa, tunakula, tunashiba, tunamshukuru Mungu, tunalala, tunaamka salama kabisa mama.
Amina, amina, amina. Ni jambo jema kabisa. Nashukuru sana. Sasa unajua nini?
Ndiyo.
Na binti yangu hapa mmoja nimempata. Naona kabisa anatamani kufanya kazi.
Ndiyo mama.
Vipi hapo kwako inaweza kupatikana?
Mama, yani huyo ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu amekuonyesha. Yani hapa nyumbani tulikuwa kweli tuna shida, tunatafuta binti atusaidie kazi. Yani mama, nikikwambia ni mama, wewe mama una vitu vingi. Mama wewe ni mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Huyo katoka kwa Mungu kabisa mama, tuletee tu.
Amina. Sawa, naamini hapo kwako atakuwa salama kabisa. Ni nzuri sana.
Sawa mama, sawa. Niko nyumbani mama, nakusubiri.
Haya, sawa.
Amina.
Ngoja tumeshapata sasa mwanangu, sawa?
Haya.
Maeneo nayo kupeleka ni salama kabisa na imani kwamba utakuwa na utamjua Mungu. Umesikia mwanangu?
Amina mama, nitashukuru sana.
Ulikuwa unaongea na nani?
Asante.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mama mchungaji, kuna binti anamleta kwa ajili ya kazi.
Ah.
Hodi.
Kafungue mlango.
Karibu. Ah, mama mchungaji.
Ah, Precious, wow.
Wow, shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Karibuni, sijambo, shalom.
Shalom mambo.
Poa.
Nimekuletea rafiki yako.
Jamani karibuni, jamani tulikuwa tunatafuta.
Asante sana.
Ah, karibuni ndani, yupo ndani.
Mama yuko wapi? Ndani. Okay.
Jamani mama, mama karibu mama.
Asante sana.
Amina mama, Bwana Yesu asifiwe mama. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina, milele amina, milele amina.
Amina mama, karibu.
Asante sana.
Karibu mama, karibu mama.
Karibu mama.
Shikamoo baba.
Baba, ujambo?
Karibu.
Jambo.
Karibu sana nyumbani, karibu sana.
Asante, asante.
Amina. Precious, kaletee wageni maji ya baridi. Unatumia soda au juisi ya embe?
Soda, soda, soda.
Ukwaju, kaweke na limao.
Karibu mama, karibu sana.
Sawa, huyu ndio yule mtoto ambaye nilikuwa nimewaleteni kwamba ni binti mzuri, anahitaji sana
Karibu. Ah, ndo huyu binti.
Asante.
malezi na naamini familia mna malezi mazuri, kwa hiyo sina wasiwasi naye.
Amina. Hiyo mama imeisha.
Sawa, sawa.
Karibu binti yangu, karibu sana.
Asante mama. Asante mama.
Karibu.
Sawa, maana hapa nawahi kuna kikao nataka niende. Kwa naomba mbaki salama, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Amina mama, asante.
Sasa mama mchungaji una nauli kweli?
Asante. Ah, hivyo vitu vidogo tu bwana.
Ah, ya nauli, ya nauli.
Mama chukua nauli.
Hapana, asante, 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 nashukuru, asante.
Nauli. Maombi yenu ndio yanatufanya tuwe tuna hela.
Ah, asante, asante, asante.
Ubarikiwe sana mama.
Asante.
Tunashukuru.
Asante mama.
Asante.
Mama bye.
Usijali, uko nyumbani umefika. Precious, nenda kalale. Chumbani kwako nenda kalale kapumzike. Sasa umefika kazini, si ndio?
Ndio mama.
Hapa kazi kazi. Si umekuja ili ulipwe?
Ndio mama.
Mjini hamna cha bure. Sisi tunaelewana? Kwa nianze kukupa maelekezo. Baba kapumzike tu ndani. Kapumzike ndani. Haya, kama unavyoona. Hii ni dining. Unajua maana dining? Au unanitolea macho? Unaitwa nani vile?
Nyaki.
Nyaki. Umeona hii ni dining room. Unavyofanya usafi, unaanza unasugua meza, washroom nini? Unasikia?
Ndio mama na brush.
Twende. Twende. Hii ni friji. Unavyofungua una open from this to that point, okay?
Yes mama.
Okay.
Ndio mama.
Unanielewa?
Ndio.
Nikwambia maji ya baridi una press hapa. Una press? Unajua maana ku press? Ku press ni kubinya. Unabinya hapa maji ya baridi yanatoka, hapa maji ya moto. Sisi tunaelewana?
Sawa mama.
Twende. Hii ni washing machine, okay?
Ndio mama.
Washing machine. Unajua maana washing machine, mashine ya kufulia. Hii mashine ya kufulia unavyominya, ukiminya hapa mlango unafunguka, unaweka nguo. Umesikia? Ukitaka nguo zako uzifue, hapa unaweka maji, unaminya nguo, mashine inazunguka, okay? Mashine hii ina sijakwambia wewe unabonyeza kistaarabu, una press, sio kubinya.
Mama naminya hapa. Naminya hapa. Mama.
Press. Okay? Twende.
Ndio mama.
Utalala huku kwenye hili banda lako, sawa?
Sawa mama.
Tunaelewana?
Ndio.
Sitaki ujinga kwenye nyumba yangu. Muda wa kufanya kazi unafanya kazi, sio unaanza kuangalia TV. Na nisikuone unaangalia TV, sawa?
Sawa mama.
Sijui tunaelewana?
Ndio mama.
Nitolee tu macho. Haya, hii bomba. Hii bomba hapa. Njoo. Fungua hii bomba. Haifunguliwi hivyo. Ala. Hii bomba unaiplace. Sio unanielewa ku place?
Ndio mama.
Place. Place. Utaningaribia bomba yangu. Una press hivi, unabinya maji yanatoka. Sisi tumeelewana?
Ndio mama.
Sielekezi mtu mara mbili mbili. Mfanyakazi huyu ana kazi kweli.
Hivi kinywaji changu kipo?
Ah, vinywaji vipo.
Hebu nilete.
Nyaki! Nyaki Sulu.
Abe mama.
Niletee vinywaji kwenye friji.
Afu huyu nilimkopesha na bado anilipi.
Yaani hao ndio wa kuwafuata na oya.
Yesu wangu.
Unawafuata, unaenda unawadai.
Wewe
Mimi
Mbona hizi ni
mwenyewe
sasa hivi kuna group, nina group la kudai mimi.
bia?
Mbona aleti? Ngoja nimfuate.
Mbona hizi ni bia jamani?
Wewe Nyaki, nilikuelekeza jinsi ya kufungua friji, uelewi?
Mama nimefungua.
Uoni vinywaji? Vinywaji hivyo tubebe tuletee.
Mama mimi siwezi kushika bia.
Ushiki nini?
Shiki bia. Mama mimi sishiki bia. Mama mimi sishiki bia.
We mjinga nini? Hapa unaona kuna kulipwa kwa bure? Eh? Yaani unaniletea ujinga. Utafanya kazi gani hapa mjini? Nakwambia kuanzia leo utaondoka hapa kwangu, utaondoka, nitakufukuza. Ala, yani mimi siendekezi ujinga ujinga. Yaani mfanyakazi, yani hata hawezi kukaa humu ndani yani. Bora tu yani aondoke, sijui tufanyaje.
yaani kaja leo na anaondoka leo.
Yaani mimi siwezi kabisa, siwezi haya mambo.
Ndami. Ah.
Yaani siwezi kabisa kuvumilia huu ujinga. Ehe.
Halo mama.
Halo mwanangu.
Mama shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Unaendeleaje?
Mama huku uliko nileta sio poa kabisa. Yaani yale maisha ulikuwa ukinikataza na nimekuja kuyakuta huku.
Mwanangu usijali, usijali. Mimi nakuja kuchukua sasa hivi mwanangu.
Asante. Mama niruhusu tu nije mwenyewe.
Nakupenda sana mwanangu.
Niruhusu nije sasa hivi.
Wewe usijali, kama unaona mambo yako sawa hapa ondoa wasiwasi nakuja.
Asante mama.
Haya. Hodi.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Karibu mama mchungaji, tunaendelea vizuri.
Mnaendeleaje? Vizuri kabisa. Sasa hapa leo hii nimekuja hapa kwenu, kuna jambo nataka, nina shida na binti yangu. Nimemisi sana. Nataka tutoke out kidogo. Then
Jamani mama amefika tu juzi juzi, leo nataka aondoke.
nimemisi, unajua mtoto bwana.
Anaishi vizuri, amefurahia mazingira.
Usijali kabisa mwanangu.
Sasa hivi amepumzika, amelala.
Namuomba, nina shida naye sana.
Yaani tunaishi naye vizuri. Unajua mama, huyu binti nimempenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu mama.
Nashukuru sana, malezi yako ni mazuri sana.
Amina mama.
Namuomba.
Nyaki mwanangu.
Abe mama.
Mama amekuja kuchukua tu.
Mwanangu.
Shikamoo mama, shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo mama.
Usijali mwanangu. Basi naomba niende naye kidogo then.
Haya, ameshapata na dada yake ni huyu. Mbarikiwe sana.
Asante sana, asante.
Sikia tukurudi muda wote.
Asante.
Asante.
Usijali mwanangu, huwezi kurudi tena kule. Twende.
Ehe, unataka uende wapi? Oliver ni nani? Nilikuona muda ule unachati na Oliver. Oliver ni nani? Nakwambia utanieleza.
Jamani, nimefaulu, wazazi wangu hawana pesa, mdogo wangu kafukuzwa nyumbani. Sasa sijui inakuwaje jamani. Sijui inakuwaje hapa. Hebu nikaongea na baba nione watafanyaje. Baba, nimefaulu shuleni. Sasa mume wangu, unajua hatuna chochote humu ndani.
Naam.
Inakuwaje sasa mtoto kafaulu afu hatuna hata ada?
Sasa sijui tunafanyaje hapa. Sasa na wazo moja. Inabidi twende kwa mtaalamu.
Mume wangu, yule mtaalamu wetu wa kipindi kile. Aya sawa, twende.
Sawa.
Sawa.
Sasa hapa mwanangu, mimi naamini kutoka sasa hivi basi wazazi watakuwa at least hata mioyo yao itakuwa imekunjuka. Naamini Mungu atafanya jambo. Hebu twende tukajaribu kwa mara mwisho tuombe msamaha.
Hata mimi naamini mama.
Twende. Naamini tu babako atakuelewa. Umesikia mwanangu kipenzi?
Ndiyo mama.
Sawa. Hodi.
Oh, karibu jamani.
Asante mama.
Oh, asante jamani, nimemwona tena mtoto wangu.
Shikamoo mama.
Nimekumisi Nyaki. Ama mchungaji.
Nimekumisi pia mama.
Asante jamani, karibu jamani.
Asante sana. Nimemleta mwanao.
Karibuni.
Nitamani nizungumze na baba yako, baba yake maana.
Yupo, umemkuta kabisa.
Asante.
Yes, shikamoo dada.
Mume wangu kuna wageni.
Naam.
Anza kuchanganyikiwa. Wewe, mbona unaanza kucheka mwenyewe? Wewe una shida gani?
Kasongo mwana wewe.
Banyaki bwana, hebu acha masiara. Banyaki jamani, acha masiara mume wangu.
A B C D E F G.
Ni nini lakini mume wangu? Mume wangu jamani.
Baba, baba. Baba,
I say maisha.
Mchungaji hapa tuombe, mchungaji tuombe, mchungaji tuombe.
Kweli, hapa tufunge macho tuombe.
Asogeni mshike baba yangu. Katika jina la Yesu Kristo na Bwana Yesu nakuomba kwa mtoto wangu nguvu za kuamka, mapepo yaliyomshika katoke kwa jina la Yesu Kristo.
Mwenyezi Mungu, wewe peke yako ndio unaviamuru vitu vyote. Mwenyezi Mungu, namwamuru huyu mtu awe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Asante Yesu. Baba, wewe mzima?
Ha! Mwanangu Nyaki.
Baba.
Jamani wao jamani. Mwanangu jamani. Mtoto wa kike ni mali jamani. Oh.
Asante baba.
Karibu sana mwanangu nyumbani.
Asante baba.
Nilikukumbuka sana babako. Karibu sana. Nashukuru mama mchungaji kwa kumleta mtoto wangu.
Nimekukumbuka pia.
Amina, amina.
Mungu akubariki sana.
Mama,
Amina.
Akubariki, akufunike.
asante jamani.
Amina, amina.
Asante sana kuletea mtoto wangu.
Amina, amina.
Asante.
Asante.
Tendeni. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ya, sisi ni Drama Ministry kutoka USCF Maji. Tunamshukuru Mungu kwa session ya igizo ambayo tulikuwa nalo hapa. Tunaamini mmejifunza mengi na mmejifunza mengi kwa kupitia sisi. Igizo letu lilikuwa linaonesha namna ambavyo safari ya wokovu inakuwa ngumu. Unaweza kutoka kwenye familia ambayo inachukia tabia labda ya kuwa mnywa pombe, lakini pia ukaokoka na bado ikawa ni shida kwa nini umeokoka. Lakini katika yote tunakutia moyo, endelea kusimama na imani yako. Mungu ni mwaminifu na atakupeleka mahali sahihi. Lakini fundisho lingine ambalo tulikuwa nalo katika igizo letu ya kwamba kuna familia zinaweza zikawa zinaact vizuri mbele ya watumishi wa Mungu, ya kwamba ni watakatifu na wanamfaa Mungu sana mbele za macho ya watu, lakini kiuhalisia haiko hivyo. Tumeona hapa kwenye familia ambayo ilikuwa imejiabaidi na kanisa, lakini mwisho wa siku hii ni familia ambayo ulevi ni kwao, Mateso kwa mdada wa kazi ilikuwa ni sehemu yetu. Kwa hiyo haipaswi sisi kama watu wa Mungu, inatakiwa Kristo kama ni upendo, tumfunue Yesu kama ni upendo. Tunawapenda sana, mbarikiwe.